Asante. Katika sehemu ya pili tunakuja angalia. Unajua Waislamu wana shida moja. Miaka nyingi Waislamu huwa katika mitandao wanasema ya kuwa Biblia si kitabu cha Mungu, na hujawahi ona Mkristo anainuka ama anatusi. Lakini ukigusa tu Waislamu useme Qur'ani si kitabu cha Mungu, wanataka waandamane hadi waombwe msamaha. Jueni si waombi msamaha, na ninaendelea kufundisha ukweli. Sasa sehemu ya pili ambayo tunakuja nayo, je, ni nani waandishi wa Qur'ani walikuwa na hali gani? Kwa sababu Muhammadi hakuwa anajua kusoma wala kuandika. Kwa hiyo Muhammadi hakuhusika katika uandishi wa Qur'ani. Lakini wakati Muhammadi anadai kuwa ni mtume, katika mji wa Maka kulikuwa watu wa sita tu waliokuwa wanajua kusoma na walijifunza kwa bwana Harbi ibn Umayya. Huyu ndiye aliyowafunza kuandika, naye Harbi ibn Umayya alijifunza Yaman kusoma na kuandika. Katika hawa watu sita, wanne waliingia katika Uislamu wakawa ndio waandishi wa wahi aya za Qur'ani. Wale wanne miongoni mwao ni hawa: Abubakar Siddiq, Umar ibn Khattab, Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib. Hawa ndio waliohusika kukusanya hizo Qur'ani ama yale maandishi ya Qur'ani na kuyaweka katika kipengele kimoja. Lakini huyu Abubakar tuangalie alikuwa na hali gani. Tutachukua tafsiri iliyoandikwa na Sheikh mkubwa East na Central Africa, ako katika mji wa Tanzania, anaitwa Ali Mayunga. Katika tafsiri yake ukurasa wa 49 ananukuu, anasema hakika mimi Abubakar ninaye shetani. Kwa hiyo kwa mujibu wa huu shekhe anatuambia ya kuwa Abubakar alikuwa na shetani. Kwa hiyo na alihusika kuandika Qur'ani, na yeye mwenyewe anasema hakika mimi ninaye shetani hunijia mara kwa mara na kila anaponijia niepukeni. Kwa hiyo Abubakar anasema alikuwa na shetani na kila shetani anapomjia tumwepuke. Aya, Muislamu anaweza kuja alalamike, ah, wewe nini nini, ah, tuangalie, je, Muhammad na we hali yako ilikuwa gani? Katika Sahihi al-Bukhari, hadithi sahihi imepokelewa na riwaya ya Abu Huraira. Abu Huraira anasema hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa na shetani tangu alipozaliwa. Kwa hiyo hii riwaya Abu Huraira anasema ya kuwa Muhammad alikuwa na shetani tangu alipozaliwa, na kama alikuwa na shetani tangu alipozaliwa, je, huyo shetani aliyekuwa ndani yake ni ndiye aliyetuma Qur'ani ama?